Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV, karibu katika meza ya magazeti, siku ambayo tunakumbuka siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya muungano wa Tanzania na Zanzibar. Na siku ya leo kama kawaida utakuwa nami msomaji wako Victor Ford Mwakabungu, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu Leila Marei.
Naam.
Leila Marei, mambo vipi?
Safi, salama tu.
Habari za asubuhi, umeamkaje?
Nimeamka vizuri, namshukuru Mungu.
Vipi, ukoje na hali huko ulikotoka nyumbani, mambo yakoje?
Mambo yako safi kama mpaka nimefika hapa salama, manake mambo yako safi tu. Vipi wewe?
Basi upande wangu niko vizuri, namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri, muungano tumeusherehekea vizuri.
Mm. Mm.
Tanzania inaendelea kutaradidi
Mm. Lakini kuna hii kauli ya kusema kwamba miaka ya 59 ya Muungano, lakini unakuta kuna mtu huku bara hajawahi kwenda Zanzibar na wala mtu wa Zanzibar hajawahi kufika bara.
muungano Zanzibar. Lakini vile vile leo ni kilele ni siku ya kwanza ya zile siku zetu mbili za kupinga mmomonyoko wa maadili, ukatili wa kijinsia na ukatili kwa wanawake na watoto.
Mm. Mm.
Tutakutana pale viwanja vya Leaders Club, mimi na Leila Mali. Leo utatukuta pale tukikupa habari za moja kwa moja kutoka viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam.
Yeah.
Leila, leo tuna nini?
Na moja kwa moja leo katika meza ya magazeti tuna Mwananchi Tanzania, lakini pia tuna Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini tuna Habari Leo.
Mwanga wa Jamii, gwiji la habari Tanzania.
Na tunaanza na gwiji la habari. Hapa kuna taarifa inayosema Samia amaliza changamoto 15 za Muungano. Majaliwa wapinzani wahimiza wa Tanzania wautunze, wafungwa 376 wamesamehewa.
Wasamehewa. Hii ni habari ambayo utaikuta kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa pili, ujue hao wafungwa waliosamehewa ni wakina nani.
Mm.
Na Majaliwa amewahimiza wapinzani wa Tanzania kuutunza muungano wetu.
Mm.
Tunakumbuka kwamba baba wa taifa na muasisi wa muungano wa Tanzania pamoja na Zanzibar walipambana sana kuhakikisha tunaungana na kupata maslahi haya ya hivi.
Mm. Mm.
Leila, ushawahi kujiuliza tusingekuwa na muungano sasa hivi tungekuwaje? Tungekuwa na maisha gani?
Kwa sababu sehemu zote mbili tunategemeana, kwa hiyo tungekuwa tu tunapata shida na tungepata tu tabu. Na muungano wowote ni yani, watu wote wanaoungana ni kwa ajili ya kuboresha hayo mahusiano, na mahusiano yakiboreshwa, maanake na ile hali yenu tu ya maisha inaboreka pia.
Inaboresheka zaidi. Hayo yote utapata katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Yes. Mm. Mm. Na kuna taarifa nyingine hapa nasema Majaliwa aonya wizi fedha za miradi. Mm. Tunaendelea na CAG.
Endelea hapo.
Bilioni 400 zatengwa miundombinu mawasiliano, na mambo yaiva barabara ya kulipia Kibaha mpaka Chalinze. Mm.
Hiyo ni miradi ya miundombinu, ni miradi ya miundombinu, lakini ni miradi ya uwekezaji, hususan inaangalia maendeleo yetu ya bara, maendeleo yetu ya taifa la Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Bado ni asili ya kufanya ubadhirifu wa mali za umma, ni tabia ya mtu kwamba anakuwa ameumbwa nayo au ndo pesa inapeleka mtu sehemu yake ambayo yenyewe inataka?
Mm. Wanasema pesa ina shetani, lakini ni tabia ya mtu. Unajua viongozi hawatokei tu ghafla. Viongozi anaanza tangu mdogo, anakuwa yani mtu anamwangalia na kumfuatilia. Kwa ukishaona kwamba huyu kiongozi katika ngazi ya chini tu anashindwa kuongoza, anafanya ubadhilifu, basi ukae ukijua tu akipewa mamlaka kubwa kama hizi za kusimamia miradi, basi yeye ataendelea na ubadhilifu.
Bado ataendelea na ubadhirifu. Hayo yote utapata katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti Habari Leo Tanzania.
Yeah. Hapa kuna habari picha inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akitazama maendeleo ya mkono wa mtoto Hamim Baranyikwa mwenye umri wa miaka 15 mwenye matatizo ya ngozi ambaye ni mkazi wa Nyakanazi mkoani Kagera. Baada ya kuzungumza naye na kumpa mkono wa Idi Ikulu Dar es Salaam jana, Rais Samia aligharamia matibabu ya mtoto huyo kwa muda wa miezi 6 katika hospitali ya taifa Muhimbili.
Hamimu huyo. Hamimu kapokea mkono wa Eid kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Ni habari njema sana hizo.
Hamimu, tutakutafuta tuzungumze hapa Manara TV tujue ni nini hasa, na sisi tunakupa pole. Tumesikia ulikuwa na matibabu ya ngozi hapo Muhimbili, tuko hapa hapa Dar es Salaam, basi tutajitahidi Zungumze na wewe na mtazamaji wa Manara TV, wewe kaa tayari kupata mahojiano ya moja kwa moja na Hamima.
Mm. Mm.
Nimesikia lakini pia Leila, katika habari ambazo zinaendelea kwa sasa hivi ni Rais Paul Kagame yuko Tanzania.
Na sasa Bado hajawasili.
Bado hajawasili.
Bado hajawasili, lakini taarifa zilizotufikia ni kwamba leo atakuja hapa Tanzania kwa ajili ya ziara yake na atakutana na Mheshimiwa Rais, lakini sio hivyo tu, atakuwa na kikao na waandishi wa habari.
Asante sana.
Zungumza mengi, tutapata kujua yale waliozungumza yeye na Mheshimiwa Rais. Na kando hili gazeti la Habari Leo, Victor.
Na mimi nakupokea na gazeti Mwananchi Tanzania ambalo lenyewe limeandika Chadema kumaliza utata makao makuu. Ni utata gani huo Leila? Mimi na wewe hatujui, basi mtazamaji yeye ataenda kuutazama zaidi na kuusoma ndani ya ukurasa Mwananchi.
Sijui kurasa wa 4.
Lakini upande mwingine ni mtoto adaiwa kumuua mama yake kisa shilingi 5,000 za vikoba.
Inabidi tusikitike kwanza. 5,000.
Za vikoba.
Na maana hii 5,000 inaweza kuwa thamani ya uhai wa mtu. Inasikitisha kwa kweli taarifa.
Na sio mtu peke yake, ni mama.
Na ni mtoto.
Kwanza Leila, vikoba ni nini?
Inasikitisha.
Vikoba nasikia sana wanawake, watoto wa kike, mabinti sana kwa.
Vikoba ni hizi zinaitwa kwa lugha ya kigeni zinaitwa hizi microfinance, kwamba ni vile mikopo ile ambao wanapeana wanawake wajasiriamali kwa ajili ya kuendeleza biashara nini, wanalipa kidogo kidogo. Sasa huwa kuna kuwaga na mweka hazina
Ndio ambaye alikuwa huyu mama.
anakusanya zile, ndio alikuwa huyu mama. Sasa inasikitisha kwa kweli. Katika kukusanya zile hela ya vikoba, kwa sababu yeye anakaa na hiyo dhamana, kwa hiyo mtoto wake alikuwa na shida ya pesa, akamvizia mama yake na kumuua. Kwa taarifa kamili itakuwa katika ukurasa wa 6. Lakini ni taarifa ya kusikitisha, kutoa uhai wa mtu kwa sababu ya pesa yoyote, hata kama ina thamani zaidi ya 5,000.
Pesa.
Nadhani kwamba maisha ya binadamu yana thamani kubwa zaidi. Na huu ndio ukatili tunaozungumza, ndio tunaenda kuupinga.
Tanzania tuungane pamoja katika kupinga ukatili wa namna yoyote ile, sio kwa mtoto wala mwanamke peke yake, lakini ukatili wowote ule, na utakapoushuhudia we piga namba
116.
6. Ni habari hiyo ya Tanzania. Na tukienda katika habari nyingine ni Rais Kagame kutua nchini Tanzania leo kwa ziara. Huyu ni Rais wa Rwanda Paul Kagame na ujumbe wake unatarajia kuzuru Tanzania leo na kesho kwa ajili ya ziara ya kikazi.
Yes. Yes. Tunatarajia watakuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Rais, na tunatarajia hayo mazungumzo yatakuwa yenye kuleta matunda katika nchi yetu, lakini na pia kwa nchi yao.
Na afanye kitu.
Kwa sababu tumekuwa tukishirikiana, hata hivyo tuna uhusiano mzuri sana wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Rwanda.
Si unajua?
Tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo ya uchukuzi, uwekezaji, biashara. Kwa hiyo tunatarajia mazuri sana.
Tushirikiane pia hata kwenye diplomasia ya kijamii. Kule Rwanda nasikia kuna vitu.
Kuna vitu gani? Kuna madini.
Mambo ya jamii haya tu tushirikiane pia tuone Wanyarwanda wengi wadondoke hapa nchini Tanzania hususan
Unabidi ufafanue wanadondoka vipi? Kwa mfano kama hivyo kiongozi wao anakuja kwa niaba yao. Kwa hiyo unataka mwananchi mmoja mmoja afike hapa Tanzania.
Wajumbe.
Wajumbe. Sawa basi. Watakuwa taarifa hiyo wameshaipata.
Basi mtazamaji, taarifa hiyo inanifanya niliweke kando gazeti Mwananchi Tanzania na kumrudisha Leila pale.
Yes, hapa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna taarifa inayosema akamatwe. Waziri Mkuu aagiza mwanajeshi aliyedhalilisha ashughulikiwe.
Wanajeshi hawa ni watu ambao tunawategemea na wanakuwa ni watu ambao tunawapa sana kipaumbele katika kuangalia nidhamu, kwa sababu jeshini kule kuna nidhamu.
Unajua? Kweli.
Sasa inanipa nashtuka kuona mwanajeshi na mwenyewe amedhalilisha jeshi.
Na ndio maana anachukuliwa hatua kwa sababu inaonekana kabisa ni kinyume na mafunzo yao. Jeshi liko kwa ajili ya kulinda nchi yetu, mipaka ya nchi yetu na kadhalika, lakini sio kukaa kudhalilisha wananchi ama kumdhalilisha mtu yoyote.
Kudhalilisha.
Kwa hivyo ndio maana anachukuliwa hatua kwa sababu hiyo. Hapa tunaendelea ndani ya gazeti la Nipashe.
Mtazamaji, habari hiyo utaipata kwenye ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Nipashe.
Na kuna taarifa nyingine inasema makamu askofu atoa ushahidi mahakamani. Mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Geita imeanza kusikiliza kesi. Kujua zaidi basi utaikuta katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Nipashe. Kuna taarifa nyingine hapa tena, miaka 59 Muungano, Chadema na ACT, ushirikishwaji ni muhimu, sumu Uzanzibari Uzanzibara.
Mhariri wa gazeti Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, tunakushukuru sana.
Sumu hiyo.
Huo Uzanzibari na Uzanzibara.
Imetoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Alizungumza hayo Uzanzibari na Uzanzibara.
Haya yalizungumzwa na mwalimu mwenyewe
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Uzanzibari na Uzanzibara. Tunaendelea kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini kubwa kuliko ni ushirikishwaji ni muhimu. Chadema na ACT nadhani wanawakilisha upinzani wote. Ukiangalia upinzani wa Tanzania, vyama vya upinzani Tanzania kwa sasa hivi ambavyo vinaleta gumzo sana ni ACT na Chadema. Kwa hiyo tuwashirikishe hawa na ushirikishwaji wao katika mambo na masuala mbalimbali ya maendeleo Tanzania una tija.
Na hili swala ni swala la ubaguzi, Uzanzibari na Uzanzibara, maana yake tunaweka matabaka. Na tunapoweka matabaka, sehemu yoyote yenye matabaka inakuwa maendeleo yake yanaenda taratibu sana.
Tulizungumza na ndugu zetu walioenda Zanzibar, wakina timu nzima ya Manara TV ambayo ilibahatika kwenda Zanzibar kwenye kipindi cha Eid.
Kina Ukuju. Yes.
Walituambia Zanzibar hali ni shwari.
Hali ni shwari. Basi hii ni habari njema, na taarifa hii utaikuta katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Nipashe
Mwanga wa Jamii.
Naam.
Mtazamaji wa Manara TV, mpaka hapo sisi hatuna la ziada. Nikukumbushe tu tulikuwa tuna gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii.
Yes,
Tumekupitisha katika mengi, lakini kubwa kuliko hapa ilikuwa ni sherehe za muungano wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar.
Zanzibar.
Tukukumbushe tunaendelea kupinga mmomonyoko wa maadili na ukatili wa kijinsia na ukatili wowote ule kwa mwanamke na mtoto. Na siku hii ya leo tutakutana pale Leaders Club katika siku hizi mbili za kuangalia.
Timu yetu ya Manara TV tayari baadhi wako wameshafika. Na hapa tukimaliza hichi kipindi tunaenda moja kwa moja Kinondoni.
Tutakutana pale Leaders Club.
Tutakutana, yes.
Hamjawahi kumuona Leila, mtamkuta pale. Basi tuchukue fursa hii kwa muda, kwa sababu muda ni ukuta.
Ndio.
Turushe kijiti pale kwa Abdul Mkeyenge
pamoja na David Felician.
Anajiita D7, atatuambia D7 maana yake ni nini.
Ni Mchina huyo. Unajua David ni Mchina?
Nimemsikia anasema ni hao. Basi asante sana. Punde ni meza magazeti katika michezo na burudani.
Hii ni meza ya magazeti.
Ni hao. Habari za asubuhi mtazamaji wa Manara TV. Nasema asante sana Victor Fodi pamoja na Leila. Ni zamu yetu sasa kuiangazia magazeti ya michezo, na mezani kwetu tuna magazeti mawili leo. Tuna gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra. D7 hapa mzee wa Zengwe na ndugu yangu Ngumi Jiwe. Abduli, mambo vipi?
Mambo poa David, umechangamka sana leo.
Asante sana ndugu yangu. Wewe vipi?
Nami pia nimechangamka. Yeah.
Saa ngapi ngapi tunasogea kule Leaders Club?
Kimaliza tu hapa kipindi, nadhani uelekeo ni huko. Hakuna vitu vingine vyote. Kama vitakuwepo vingine tutafanya, lakini kwa maana leo tarehe 27 uelekeo ni Leaders ambao Ya tunaacha shughuli zote na kuna timu imeshatangulia huko.
shughuli zote tunaacha.
Wakina Leila wametoka hapa, kwa na sisi tukitoka hapa uelekeo ni huko.
Tuanze na gazeti la Mwanasport, anasema robo fainali tajiri aweka fungu mezani, apania rekodi na Abi aja na mbinu mpya wapagawa.
Ni kuelekea kwenye mechi ya mkondo wa pili.
Tajiri kwanza umemuona kwenye picha?
Nimemuona Ghalib Saidi Mohamed. Kuelekea kwenye mechi ya mkondo wa pili Yanga dhidi ya Rivers, tajiri ametokeza na kiasi ambacho kilikuwa kimetengwa kwenye mchezo wa Simba na Yanga, baada ya Yanga kupoteza mechi ile, kimetoka kwenye mechi ile kimehamishwa kwenye mechi ya Rivers. Kwa hiyo ni mtihani kwa wachezaji ambao wao ndio wataingia kiwanjani kwenda kuliwasilisha lile ambalo tajiri yeye analitaka.
Kwa hiyo tajiri kama tajiri atakuwa zake jukwaani pale na kuwaona vijana wake lile alilowatuma wanaenda kulifanyia kazi kwa kiwango gani. Yeah.
Sawa, nyingine nasema kikosini kuna surprise pale nyuma, picha kubwa ya Juma Mgunda akiwa anakuonyesha kidole.
Nimesoma story imenichekesha sana. Simba wamepima kucheza Mohamed wa tano, golikipa Ali Salim. Ni kama kuna betting unaweza kuifanya. Huenda katika mechi hii tukamuona Beno David Kakolanya kwa maana experience yake. Unajua wanasema nyani mzee amekwepa mishale mingi, unajua. Kwa hiyo Kakolanya unaweza kumcount kama nyani mzee mbele ya bwa mdogo Ali Salim. Kwa hiyo kuelekea katika mechi hiyo huenda tukaliona jina ya David Kakolanya katika lango la Simba.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa sababu unajua Waarabu na of course story imefanua vizuri. Waarabu wana culture yao ya ushangiliaji. Unajua ile mangoma, mabendera, mafataki, moshi. Yaani ni vurugu, na hizo vurugu naambiwa zinatokea kwa nyuma kwenye goli la kwenye nini?
Goli la mpinzani.
Goli la mpinzani. Kwa hiyo ukipima hiyo, ukimtazama bwa mdogo Ali Salim, kwangu mimi kuna kitu labda nataka niwashauri Simba. Wanapaswa kwenda naye polepole. Unajua? Kwa sababu kama Ali Salim mweza akapangwa mechi hii, of course atuombee, lakini akaenda pale akafungwa goli 5. Unajua? Inamuondoa yani.
Itamuondoa kwenye mchezo kujiamini kwake.
Yani inampunguzia uwezo wa kujiamini. Lakini kadaka vizuri mechi ya Simba na Yanga kapata clean sheet. Kadaka vizuri mechi ya Simba na Wydad kapata clean sheet. Na zote hizo timu imeshinda. Uwezo wake kujiamini unakuwa unaenda juu. Lakini kucheza Mohamed wa tano dhidi ya mashabiki zaidi ya 50,000 miongoni mwa kazi ngumu ambazo makipa wengi huwa watamani. Kwa hiyo kazi ngumu unapaswa kumpa punda. Kakolanya ndio anaweza akapewa mechi ya kadaka yeye.
Habari nyingine kwenye gazeti hili hili la Mwanaspoti anaandika anasema athari ya fataki za Waarabu. Naam, ukipata nafasi unaweza kusoma zaidi kile ambacho kimeandikwa ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Tuangazie gazeti la Sport X, anasema Brazili aanza na kiungo Simba, amalizana na Mgana.
Brazil aanza na kiungo Simba, malizana na Mgana. Ni kuna jina la kiungo amelipendekeza HD kwamba the way alivyomuona katika mazoezi pale Boko, anaona yes, huyu tunapaswa kwenda naye msimu ujao. Na malizana na Mgana ni kumwachia program maalum. Okra ameshapona tayari kwenye majeraha yake, ameshapona. Lakini hajacheza mpira muda mrefu. Kwa hiyo hawezi kurudi haraka na yaani hawezi kutoka kwenye majeraha na kumchukua na kumtia kiwanjani. Ziko njia za kufuata, ina maana aina mazoezi, aina ya vyakula, labda muda wa kupumzika. Yaani kuna vitu vingi ambavyo wenzetu huwa wanavifuata. Kwa hiyo Robertinho ndio amemwachia hiyo program kwa kipindi hiki ambacho labda hatupo Tanzania, tupo zetu Morocco, unapaswa kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Tukirudi katika mechi labda utarudi, utakuwepo katika timu yangu, lakini utacheza dakika 5 za mwisho ama hautacheza, lakini utakuwepo sehemu ya timu, ama ninavyokuona katika mazoezi wewe unapaswa kucheza hii mechi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi sana. Huwezi kutoka katika chumba cha majeraha ya David alafu karudi tu ukaenda kupewa mechi. Kuna vitu viwili, unaweza ukawa umejitunisha zaidi na ukarudi ulikotoka, ama unaweza ukawa umerudi katika standard yako. Lakini kwa nini ubeti? Kwa sababu timu inasajili zaidi ya wachezaji 30. Unajua anapokosekana Okra atakuwepo labda Chama, anapokosekana Chama atakuwepo Saido Ntibazonkiza, anapokosekana Ntibazonkiza sio hapo kina Mzamiru Yassin, unajua. Kwa hiyo hakuna haraka ya kumharakisha huyo mchezaji. Ni kama ambavyo leo Simba unaona ameumia Manula, labda ongeza kumchoma sindano, Aweze kutumika kwenye mechi ya Yanga, labda pia atumike tena kwenye mechi ya Wydad na atumike labda kwenye mechi ya Wydad kesho. Lakini kwa nini hiyo hivyo? Kwa kuna program maalum ambazo anazipitia anapitia mpaka baadaye anakuwa yuko fiti, basi narudi kikosini.
Nasema baada ya kutua Simba yafanya ubabe Morocco. Kutua tu pale.
Ni Robertinho. Unajua watu wengi wana underrate Simba. Yaani wanaona ni kama watu ambao ni kwa sababu fixture ipo na wanapaswa kusafiri kwenda kucheza kama kutimiza wajibu. Lakini Robertinho anatoa hiyo counseling kwamba hatukuja hapa labda kuja kushangaa magorofa, hatukuja hapa labda kuja kunini, yani kutimiza tu ratiba kama anavyopaswa labda tutimize. Tumekuja hapa kufanya hiki na hiki na hiki na of course mimi namuelewa mwalimu kwamba uwezo kwa mwalimu wewe ndo kama unakuwa amiri jeshi mkuu. Amiri jeshi mkuu katika vita yote unapaswa wewe ndo kuwa front. Ukishakuwa wewe front, wako wengine nyuma watafuata. Lakini kuna kitu juzi kama tulikiongea David, ilikuwa ni nyuma ya kamera. Tunasema kama labda unatokea ugomvi, alafu baba ndio kwa kwanza kukimbia chini ya uvungu.
Inaitwa tafsiri mbaya sana hii.
Watoto na mke inakuwaje? Kwa hiyo kama baada ya kutoa Simba fanya ubabe Morocco, ni kuambia watu hatukuja hapa leo sisi kuja kushangaa. Na hiyo inapeleka hata wake up call kwa wapinzani. Kwamba mmeenda baba mmejikunyata hivi, mmetia mikono mifukoni, mmeweka mikono nyuma, hawa vipi hawa watu wafunga hata tano. Kwa hiyo mimi namuelewa Robertinho.
Sawa, habari nyingine nasema Yanga vita bado haijaisha, Mayele apiga mkwara mzito, Rivers waingia mchecheto, chama uzoefu utatubeba. Ukipata nafasi kamata gazeti lako la Sport Extra uweze kusoma kwa undani zaidi. Bwana, jana Arsenal nini kimemkuta Mkenge?
Arsenal jana amelikumbatia zinga la nyuki.
Bao
Kachukua chuma 4.
ubingwa tena.
Tofauti ya pointi ni pointi 2, lakini Man City na michezo miwili mkononi.
Aila.
Kwa hiyo ukitazama Arsenal ana 75, Man City ana 73. Man City ana mechi mbili, tuassume labda ameshinda mechi zake mbili. 3 3 6, 6 plus 2 8. Man City kama ikikuacha pointi 8, ubingwa unakuwa ni mgumu kwako, kwa sababu mimi nakumbuka kuna msimu ambao Man City na Liverpool gap ya point ilikuwa ni hii mechi ziwa 14, City kaua zote.
Moja. Kwa Kizaramo tunasemaje hapo?
Kwa Kizaramo hapo tunasema labda goma la vivo uchezwa kwa vivo.
Bwana, asante sana, na tunakuwa tumemaliza hivyo kwenye magazeti yetu ya michezo siku ya leo, na kumbuka tulikuwa tuna magazeti mawili mezani kwetu hapa. Tulikuwa tuna gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra. Nizamu ya mtaani sasa, na kule tunaye ndugu yetu Pablo pamoja na Amani nyuma ya kamera.
Hii ni meza ya magazeti.
Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa Manara TV. Kama kawaida yetu tayari tupo mzigoni, tupo katika kijiwe cha magazeti kuhakikisha kwamba tunakupa yale yaliyojiri mtaani kutoka katika kwa mashabiki, nini hasa wanaongelea. Hususan tukumbuke tu wiki hii mnyama Simba Sports Club atakuwa kule Morocco kucheza dhidi ya Wydad katika mchezo wa pili, akiwa anaendelea kutafuta tiketi yake ya kwenda nusu fainali, huku Young Africans akiwa amerejea Dar es Salaam kumenyana tena na Rivers United siku ya Jumapili, na yeye pia akiwa anatafuta tiketi yake ya kuingia nusu fainali katika kombe la shirikisho. Nimekutana na shabiki hapa wa Young Africans ambapo tunaenda kidogo kuchambua gazeti hili la Mwanasport linasema kwamba tajiri aweka fungu mezani, apania rekodi, Nabi aja mbinu mpya wapagawa. Vipi mambo vipi ndugu yangu?
Bana fresh.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Mchomvu.
Bwana Mchomvu, tajiri ameweka mzigo
Mezani. Haya ni maneno ya tajiri kwamba akaweka mzigo mezani timu iweze kujiandaa vizuri na mashindano haya.
ndio
Lengo na madhumuni kwamba tufike fainali na ikiwezekana kuchukua kombe zima. Na ukitizama kiushabiki tunaweza kusema game tumemaliza, lakini kimchezo game bado. Umeelewa? Sisi tunasubiri Oliver waje hapa tuwapige, tuwatoe, tujipange kwenye nusu fainali tunafanyaje.
Wengi wao wanasema kwamba ashakuwa mazoea ya kwamba kwa kama Simba misimu miwili nyuma alicheza na Jwaneng Galaxy, Goli mbili ugenini, kaja hapa kapoteza. Mashabiki mnaonekana kujiamini sana. Young Africans nafasi anayo ama bado roho zipo mkononi?
Kiukweli kwamba nafasi bado Yanga anayo. Yanga nafasi anayo kubwa, huwezi kufananisha na wenzetu. Wenzetu wana mlima mrefu. Yanga kule kashapata matokeo, lakini asijiamini kwa yale matokeo. Kwamba ndio maana kazungumza kwamba kiushabiki tunaweza kusema kwamba tumemaliza mechi, lakini kimpira bado mechi ni ngumu. Kwa hiyo ni kujiandaa kwamba tuliweza kushinda kwao na sisi kwetu faini tushinde vile vile.
Fiston Kalala Mayele top scorer NBC Premier League na katika kombe la shirikisho. Nini hasa ambacho namtabiria?
Mimi namtabiria makubwa. Akijiamini mwenyewe, akiwa physically vizuri, tunapata ushindi vizuri.
Lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans ambapo mchezo huu una umuhimu sana kwa upande wenu? Kombe la shirikisho hamna timu iliyowahi kutoka Tanzania ikafika nusu fainali wala fainali yenyewe. Kwa hiyo Yanga akiingia nusu ama fainali itakuwa timu ya kwanza kutoka East Africa. Unadhani kwa nyinyi mwitikio wa mashabiki, viongozi, wachezaji wanaweza kuwapa nafasi hii?
Kwa East Africa hata Simba nadhani alifika
nusu
finali. Simba alifika shirikisho, alifika finali. Wakacheza na Stella Abidjan hapo.
Okay.
Walifika finali. Kwa hiyo kwa Tanzania hatuwezi kusema kwamba ndo Yanga sisi ndo wa kwanza.
Kuna utofauti ambapo ulitazamwa siku ya jana katika kombe lililoanzishwa na rais wa Ghana Nkrumah kipindi hicho. Sasa hii ni tofauti, ndio maana nakwambia hivyo.
Ni fursa kubwa sana na sisi wa mashabiki tutafurahi endapo Yanga atafika nusu finali, hata kaishia finali bado kwetu tulikuwa ni faraja kubwa. Na nia na madhumuni sisi tunajiamini kabisa kwamba quarter final tunavuka, tunaingia semi final. Yaani uhakika tunao kabisa kabisa.
Shabiki wa timu gani Ulaya?
Mimi Ulaya ni Arsenal.
Arsenal. Umeangalia mechi jana?
Mechi jana sijaiangalia.
Au nikupe mimi matokeo?
Nitashukuru.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Pole tena.
Asante sana.
Wala mtazamaji wa Manara TV, ni shabiki huyu wa Young Africans pamoja na Arsenal. Kule Ulaya kidogo anapata hali tete, lakini hapa vipi mwanangu? Kwema? Karibu karibu, njoo njoo. Sogea hapa. Hawezi kuongea. Sogea basi tuongee. Bwana, Simba tayari mpo Morocco. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Mabula. Mabula.
Mabula. Baleke goli moja hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Baleke huyo huyo ameiongoza Simba kwenda Morocco. Nafasi bado ipo wazi?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu Baleke ni mchezaji mzuri, hilo la kwanza. Pili, akipata nafasi kati ya mbili au tatu anazitumia.
Hamna hofu kwamba Morocco, tumeona Rivers United alicheza na Wydad katika uwanja wake pale Nigeria alishinda 2-1. Lakini Wydad amekuwa na kama tabia fulani hivi, unapomfunga ukienda kwake unakula mkono 6-4, wewe haikupi hofu yoyote?
No, sio kwa Simba hii hapa. Wydad itabaki kwa Wydad na Simba itabaki kwa Simba, na ndio maana Simba amejipanga hapa. Full mkoko tumeondoka hapa. Na dhamani Mungu akipenda kesho kutwa.
Lipi la kuambia mashabiki wa Simba?
Yaani matokeo kama kawaida.
Kama kawaida. Nusu finali unaiona?
Hii hapa asubuhi mapema sana.
Mimi nitarudi hapa kutafuta Jumamosi.
Yes, usijali.
Yes, tazamaji wa Manara TV, shabiki huyo wa Simba Sports Club. Mimi ni Pablo Almas kutoka katika kijiwe cha magazeti. Sina la ziada, endelea kufuatilia Manara TV in our YouTube channel pamoja na Instagram channel. Bye bye, uwe na asubuhi njema.
Hii ni meza ya magazeti.
Naam, kwa niaba ya wote tulioshiriki katika meza ya magazeti na mpaka sasa tumefika tamati, hatuna la ziada, lakini tafadhali usikose kusubscribe channel yetu pamoja kulike na kucomment. Mimi ni Leila Mary, nyuma ya kamera ni Director Mlindwa.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.